14 mpaka 22. Mungu anamtaka mtu mmoja tu leo aachilie moyo wake mbele za Bwana. Haleluya. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Kwa hiyo nini jamani? Moyoni. Moyoni. Rudia andiko hili. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Magomvi yanaanzia moyoni, yanaanzia moyoni. Magomvi yanaanzia moyoni. Kuna watu shetani amefanikiwa kukamata mioyo yao, wanawaza mabaya tu, wanawaza mabaya tu. Akija ndani yako, akija kwenye ulimwengu wako wa mwili, anacheka na wewe, lakini ndani ya moyo wake anakuwazia mabaya tu, anawaza mabaya tu. Leo tutawatafuta waliokuwazia mabaya, waliovaa ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Mwaka huu tunawaacha, mwaka huu kwa damu ya kondoo. Mungu akupe watu sahihi kwenye mwaka unaoanza. Hebu mshangilie Bwana. Yando kapura basate kapra. Haleluya, kapara baba. Ili mwanangu uweze kuvuka kwenye maisha yako, lazima Mungu akupe watu sahihi.
Amen.
Mbaya zaidi wanakupa watu ambao si sahihi, wanakuwazia mabaya tu. Wakija katika ulimwengu wa damu na nyama, wanacheka na wewe, tutakupatia hiyo ni ya kwako, wanasema hapa, lakini moyoni wanawaza mabaya tu, wanawaza mabaya, wanajaa hila, wanajaa fitina, wanaweza kukuharibia. Si mwaka huu. Ngoja nikwambie kitu, kila aliyoletwa kwenye maisha yako na shetani leo unamwacha